Kuzaa, vinaenda kuzaa kuanzia leo.
Amen.
Vile ambavyo vilikuwa vimekwama vinakwamuliwa usiku wa leo. Vile ambavyo milima ilikuwa imesimama mbele, ewe mlima mkuu mbele ya Zerubabeli, wewe ni nani? Utakuwa tambarare. Na usiku wa leo na asubuhi ya leo, milima yote ambayo ni mikuu kinyume na macho yako inaenda kuwa tambarare. Nasema inaenda kuwa tambarare. Kesheni mkiomba, maana kuna milima huinuka usiku.
Ndio.
Kesheni mkiomba, maana kuna watu wanabadilishiwa usiku.
Ndio.
Kesheni mkiomba, maana kuna watu wanafanya tasa usiku. Kesheni ili mkaweze kushinda majaribu yale ambayo mwovu shetani, yale ambayo wanadamu, yale ambayo waovu wanawapangia.
Oh yes.
Kazi ya mtu huisha usiku.
Kabisa, kabisa.
Ndoa ya mtu huisha usiku.
Kabisa.
Sijui kama unanielewa wewe.
Kabisa.
Watoto wa mtu hupotea usiku.
Yes. Eh.
Faida ya mtu hutoweka usiku, lakini ishindwe.
Eh, usiku.
Kesheni mkiomba ili mshinde mbinu za shetani.
Yes. Yes.
Watu hupotea magonjwa usiku wakiwa wamelala.
Yes. Yes.
Kesheni mkiomba ili ule uwele, ili yale majaribu ya magonjwa yanapokuja usiku, muko macho, mumeshinda.
Hallelujah.
Kila ambacho kilikuwa hakiendelee kinaenda kuendelea, kinaenda kuendelea, kinaenda kufunguliwa.
Eh. Hallelujah. Eh. Oh yes.
Nasema kinafunguliwa, nasema kinafunguliwa.
Yes.
Wewe ambao umechukiwa, kuanzia leo utapendwa. Nasema utapendwa, utakumbatiwa.
Yes. Yes.
Nasema utakumbatiwa. Naongea na mtu ambaye amechukiwa, nasema kwamba kuanzia leo utakumbatiwa, utakumbatiwa, maana ni Bwana amesema, maana ni Bwana amekusudia.
Yes. Hallelujah.
Vitu vile ambavyo havijaendelea sana, miaka 3, mwaka wa 4 ndio huu, vinaenda kufunguliwa saa hii.
Eh. Eh. Hallelujah. Hallelujah.
Umejaribu na umejaribu, umejaribu na umejaribu, mwaka wa 4 ama mwaka wa 10 unakata kauli kwamba hiki kitu hakiwezekani.
Eh. Yes.
Nimekuja kuambia kwamba mambo yote kwa Mungu yanawezekana, na yeyote anayeamini mambo yote yanawezekana, na kwa Mungu hakuna kitu kigumu. Anauliza kwamba je, kuna jambo ambalo siliwezi? Litaje kama kuna jambo ambalo siwezi nikafanya.
Ah. Amen.
Naona mambo yakibadilika, nasema naona mambo yakibadilika.
Yes. Yes.
Luka 13 mstari ni wa 6 na kuendelea. Luka 13 mstari ni wa 6. Nimekuja na mafuta ya kufungua vitu,
Hallelujah.
nimekuja na moto wa Roho Mtakatifu wa kufungua vitu, na mtakuwa na ushuhuda.
Yes. Yes. Yes.
Na wale ambao mnatazama kule nyumbani ama mahali popote ambapo mlipo, nimekuja na upako wa Bwana wa kufungua vitu na moto wa Bwana wa kuchoma minyororo na malango ya shaba, kwamba vyote ambavyo vilifungiwa miaka 3, miaka 4, miaka mingapi, inaenda kufunguliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Luka 13 mstari ni wa 6. Then he told this parable. A man had a fig tree growing in his vineyard, and he went to look for fruit on it, but did not find any. But did not find any.
Hallelujah.
Amen. So he said to the man who took care of the vineyard, "For 3 years now I have been coming to look for fruit on this fig tree and haven't found any. Cut it down. Why should it use up the soil?" "Sir," the man replied, "leave it.
Alone for one more year, and I'll dig around it and fertilize it. If it bears fruit next year, fine. If not, then cut it down. Bwana huyu amegharamika, maana ni mkulima, na faida ya mkulima ni faida.
Kuvuna.
Faida ya mkulima ni faida.
Amen.
Faida ya mkulima ni kuvuna.
Amen.
Faida ya mkulima, faida ya maombi ni kujibiwa.
Yes.
Faida ya imani ni mambo yaonekana, maana imani yahakikisha mambo yale ambayo unatarajia, mambo yale ambayo hayaonekani.
Yes. Yes.
Kuita mambo ambayo hayaonekani kana kwamba yanaonekana. Kwa hivyo faida ya imani ni mambo yaonekana. Faida ya maombi ni ujibiwe. Faida ya kupanda ni ukaweze kuvuna. Haleluya! Faida ya kutoa na ukaweze kupokea.
Hallelujah.
Lakini kwa miaka 3 mkulima kila mwaka iwaja ameweka fertilizer, ameweka kila kitu, amegharamika. Akija wakati wa mavuno, kuna mti mmoja ulikuwa hauzai, hauna chochote. Mwaka wa pili hakuvunjika moyo, akatia bidii, akaweka maarifa, akaongezea mahali ambapo alikuwa amepunguza, akitarajia kwamba kuna mavuno mwaka wa pili, sitakosa chochote. Alipokuja kuangalia hakuna kitu. Mwaka wa tatu hakuvunjika moyo, akasema mwaka wa tatu, maana nambari 3 ni nambari ya Mungu, sitakosa chochote.
Amen.
Ni nambari ya Bwana, sitakosa chochote. Na akawa na imani, na akawa na subira, na akaegeza. Lakini mwaka wa tatu, nambari ya Bwana, alipokuja kuangalia hakuna chochote, akavunjika moyo.
Amen.
Nimekuja kuambia kwamba usivunjike moyo.
Amen.
Bwana anaweza. Usivunjike moyo, Mungu anaweza. Anaweza kubadilisha mambo usiku wa leo. Anaweza kubadilisha mambo asubuhi ya leo. Anaweza kubadilisha mambo wakati wowote. Usivunjike moyo, mwana wa imani. Usivunjike moyo, mteule wa Bwana. Usivunjike moyo, mwenye haki wa Mungu. Ulinunuliwa kwa damu ya mwana kondoo ambaye iko na thamani kubwa. Usivunjike moyo. Mambo yanabadilika. Nasema mambo yanabadilika. Nasema mambo yanabadilika. Akamwambia msaidizi wake, miaka 3 nimekuja, nimegharamika, nikiangalia sipati mavuno. Miaka 3. Kwa hivyo nimeamua ukate huu mti, usiendelee kuleta hasara, usiendelee kutumia manure, usiendelee kuharibu fertilizer, usiendelee kuleta hasara nyingine. Nimeamua kaukate huo mti. Napenda huyu mfanyikazi kapiga magoti mbele ya mwenye shamba na akamlilia akasema, Bwana, naomba, najua umekasirika, najua umeingia hasara, najua umegharamika, lakini ombi langu, haleluya,
Hallelujah. Oh, ombi langu.
Ombi langu Bwana wangu,
Peke yangu
sitaweza,
uwepo wako Bwana. Oh yeah.
Akasema, Bwana, ninaomba miaka 3 hasara, miaka 3 hasira, miaka 3 aibu, lakini mwaka mmoja tu naomba, naomba mwaka mwingine mmoja, naomba mwaka mwingine mmoja tu, mwaka mwingine mmoja nipate jukumu hilo. Wacha wewe mwenyewe nenda ukapumzike, niachie mimi, umegharamika mwenyewe, lakini mimi sasa nitafanya kazi yako.
Oh yeah.
Niweke fertilizer, niweke manure, ninyunyizie, ipatie mwaka mmoja tena.
Mwenyewe. Mwenyewe.
Kitu ambacho unahitaji.
Yes.
Amen. Lakini wakati wa mavuno hauna mavuno.
Hauna.
Huu muda hukunyimwa chochote, ulipewa kila kitu, lakini wakati wa mavuno hakuna chochote. Naongea na maisha ya mtu.
Amen.
Saa ingine maisha ya mteule yanakaa kama huu mti. Ashukuriwe Bwana ametuma neno siku ya leo.
Oh, amen.
Ni fumbo Bwana anaongea, lakini fumbo mara nyingi maisha ya mteule yanakaa kama huu mzabibu, lakini Bwana ametumana ujumbe.
Kweli. Amen.
Bwana ametumana ujumbe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Afadhali ule mti ambao Yesu alitarajia kupata zabibu, aliuona akiwa mbali, na akaona majani mabichi, na akaona umenenepa, na akaona una dalili nzuri kwamba huo mti sitakosa zabibu. Lakini alipopekua pekua, alipochokora chokora, mwisho hakupata hata moja, na akaulaani,
Amen. Akaula.
akaulaani. Lakini neno la Bwana linasema hayakuwa majira ya zabibu,
Oh.
hayakuwa majira ya mti ule ambao ulaaniwa kuzaa.
Oh.
Bwana asifiwe. Nifuate vizuri. Hayakuwa majira yake wakati ambao walitarajia ukawa na mavuno, haukuwa wakati wa mavuno, hayakuwa majira ya mavuno. Lakini hata hivyo Yesu akaulaani.
Kauka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini huu mti ambao naongea wa Luka, huu mti wa Luka yalikuwa ni majira yake. Pata tofauti. Nasema pata tofauti.
Amen.
Huu mti wa Luka majira yake yalikuwa sawa, yalikuwa ni majira ya mavuno, yalikuwa ni majira ya mazao, lakini mti hakuna, lakini mti sifuri, lakini mti unapumua tu, lakini hakuna matunda, hakuna mavuno.
Amen.
Haleluya! Mpaka mwenye mti akakata tamaa. Bwana asifiwe. Ndoa ya mtu miaka 3 imekusumbua, mwaka huu ni wa nne, hiyo ndoa inapona.
Amen.
Watoto wa mtu wamekusumbua miaka 3, umeomba, umeamini, umepanda mbegu, lakini bado huu ni mwaka wa nne, na kuhakikishia kwamba watoto wanabadilika, wanabadilika. Biashara ya mtu imesumbua mtu miaka 3, mwaka wa nne hakuna faida, hata unadaiwa, auctioneers wanakutishia. Sikia neno la Bwana. Bwana anakuokoa mwaka huu, Bwana anakuokoa. Nasema Bwana anakuokoa mwaka huu katika jina la Yesu. Miaka 3 hakuna chochote. Kazi umefanya miaka 3, huu ni mwaka wa nne, hawezi ukaonyesha chochote, na kuhakikishia kwamba mwaka huu faida itaingia, faida itaingia, maana vyote ambavyo havikuzaa vinaenda kuzaa. Nasema vinaenda kuzaa, nasema vinaenda kuzaa. Huduma umefanya miaka 3, mwaka wa nne, na nikisema miaka 3, wenda miaka 3 yako ni miaka 10, wenda miaka 3 yako ni miaka 15, wenda miaka yako mitatu ni miaka 20. Umeuza vyombo, sasa umebaki na chombo kimoja, unataka kuuza. Nimekuja kukwambia usiuze hicho chombo tena. Aliyekuita ni mwaminifu, na mwaka huu huduma yake inaenda kuzaa. Nasema huduma yake inaenda kuzaa. Naongea na mtu wa Mungu ambaye amevunjika moyo, amevunjika moyo kwa sababu ya wito, amevunjika moyo maana kazi ya Bwana haijazaa. Kazi ya Bwana inaenda kuzaa. Nasema inaenda kuzaa katika jina la Yesu. Pokea neema, nasema pokea neema, nasema pokea neema. Miaka 3 yako inaweza kuwa miaka 400 ya wana wa Israeli.
Lakini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema miaka 3 yako Inaweza kuwa miaka 400. Miaka 3 ya mzabibu huu inaweza kuwa miaka 400 ya wana wa Israeli, maana waliahidiwa, waliambiwa na Mungu, waliahidiwa na Mungu kwamba watateseka miaka 400. Ikishafika miaka 400 watakombolewa, lakini miaka 400 ilipofika hakukuwa na dalili, wakaenda mpaka miaka 430. Lakini jipe moyo, mwishowe waliondoka, waliondoka kwa utumwa. Nasema waliondoka kwa utumwa. Kuna vitu vimekaa kana kwamba havisikii, kuna vitu vimekaa kana kwamba havitaleta faida, kuna vitu vimekaa kana kwamba havitabadilika. Nimekuja kuambia kwamba vitabadilika kwa uwezo wa Bwana, vitabadilika kwa uwezo wa Bwana, vitabadilika.
Hallelujah.
Miaka 3 hakuna chochote, miaka 3, mwaka wa nne hakuna tumaini. Lakini neno la Bwana likasema mwaka mmoja tena, mwaka mmoja tena. Nasema mwaka mmoja tena, na mwaka mmoja tena ni mwaka huu. Nasema ni mwaka huu, mwaka mmoja tena, mwaka huu Bwana atajibu maombi yako, Bwana atakutendea alivyoahidi.
Amen.
Bwana atakutendea. Nasema alivyoahidi Bwana atakutendea. Miaka 3, mwaka wa nne ni kama Yusufu, miaka 13 aliuzwa akiwa na miaka 17, miaka 13 akiwa katika nchi ya ugenini, wanaongea lugha ile ambayo haelewi, lakini akamwamini Bwana. Bwana, ulinionyesha, sielewi vile ambavyo utatimiza, lakini naamini utatimiza.
Amen.
Bwana, wamenipinga, lakini naamini kwamba ulivyonionyesha wewe ni mwaminifu, utatimiza. Maana mawazo yako si kama mawazo yangu, na njia zako si kama njia zangu. Sitalalamika, nitaamini. Miaka 13 hajaona dalili, lakini Bwana akawa mwaminifu na akatimiza ndoto yake. Miaka 3 yako inaweza kuwa miaka 14 kama Daudi amepakwa mafuta kwamba wewe ni mfalme kuanzia siku ya leo, lakini miaka 14 Daudi bado hajakuwa mfalme, hajaketia ufalme wake, lakini akamwamini Bwana, akamwamini Bwana, akamwamini Bwana.
Amen.
Anawindwa na Sauli ili auawe, lakini Daudi anasema Bwana ndiye aliyenipaka mafuta, Bwana ndiye aliyenichagua, na Bwana atatenda, na Bwana atatenda. Na mwishowe Bwana alitenda, na Daudi akawa mfalme. Naongea na Daudi wa Jesus Power, naongea na Daudi wa ufalme wa mbinguni, naongea na Daudi mwana wa imani. Bwana atatenda. Vitazaa, vitazaa, nasema vitazaa. Kuna mwana mmoja anaitwa Jehu. Mungu amemwambia Eliya, unakuja nyumbani, nimekubali maombi yako, lakini weka nyumba ya Israeli in order, mpake mafuta Elisha, pake mafuta Hazaeli kwa mfalme, na Jehu akawe mfalme.
Amen.
Kamilisha hiyo kazi, alafu uje nyumbani. Eliya hakumpaka mafuta Jehu.
Hallelujah.
Amen. Alienda na akaacha huyu bwana peke yake. Huyu bwana ni komanda wa jeshi na amekaa miaka, amekaa miaka, amekaa miaka, maana aliyekuwa aliyestahili kumpaka mafuta alienda na alienda kwa, na Mungu hakumrejesha, akasema kwamba rudi kampake mafuta, aliachilia kikawa hivyo.
Amen.
Lakini Bwana ni mwaminifu. Baada ya miaka 11, Bwana asifiwe. Elisha anatumana mtu ambaye haeleweki, mwana wa manabii, nenda kampake Jehu mafuta na ukamtangazie kwamba yeye ndiye mfalme. Baada ya miaka 11, miaka yako mitatu inaweza kuwa 11, lakini nimekuja kuambia kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Vitu vitaanza kufunguka kuanzia leo. Nasema mambo yataanza kufunguka, mambo Yataanza kufunguka. Kuna ahadi ambazo ulipewa na miaka imeenda. Kuna ahadi ambazo ulipewa na Mungu na wamepinga. Kuna unabii ambao ulipewa na Mungu umepingwa. Kuna ndoto umepokea kutoka kwa Mungu imepingwa. Kuna maono ambayo Bwana alikuonyesha imepingwa, lakini mwaka huu vinaenda kutimia. Nasema vinaenda kutimia. Nasema vinaenda kutimia. Miaka 3 ni kama miaka 100 ya Abrahamu na miaka 90 ya Sara. Wamesubiri, wamevumilia na miaka imeenda. Neno la Bwana linasema kwamba as good as dead, Abraham did not waver in his faith. He did not waver in his spirit. As good as a man who is dead. Miaka 100 na Sara akiwa na miaka 90. Bwana asifiwe. Narudi hapo mahali ambapo mtenda kazi huyu amesema, Bwana ninaomba mwaka mwingine mmoja. Bwana ninaomba mwaka mwingine mmoja, moja tu inatosha. Na miaka 100 na miaka 90 Sara akapokea nguvu na akazaa Isaka. Mbona unachoka haraka haraka hivyo wewe? Nasema mbona unachoka haraka haraka hivyo?
Hallelujah.
Mbona unakata tumaini haraka haraka? Sara akiwa na miaka 90 akapokea nguvu, na alivyosema Bwana ikatimia maishani mwake. Ikawa ni kicheko. Akasema Bwana amenipa kicheko, niitieni wanawake wote tukaweze kucheka pamoja. Maana ni nani ambaye alijua kwamba Sara atanyonyesha mtoto wa Abrahamu? Mambo yatatendeka. Naongea na mtu ambaye ako karibu kukata tumaini. Usikate tumaini, maana mambo yanafunguka kuanzia leo. Anasema mambo yanafunguka kuanzia siku ya leo. Haleluya. Rebeka akasubiri miaka 3 yako, mwaka wa 4 unaweza kuwa kama Rebeka. Rebeka amevumilia. Oh, huyu mrembo amevumilia, hapati ujauzito. Amevumilia, hapati chochote. Akamwambia Isaka, mimi nimechoka, omba Mungu wako akaweze kutenda. Haleluya. Isaka akasema ni kazi ngumu, maana Mungu ndiye hujibu maombi, si Isaka ndiye anajibu maombi, ni Mungu anajibu maombi. Kwa hiyo mimi nitaomba Mungu huyu ambaye anajibu maombi na atakuja kujibu. Na Rebeka akafunguliwa. Nasema na akafunguliwa. Na akaambiwa kwamba si vijana wawili, si mapacha tu, hapana, ni mataifa, ni mataifa. Nasema ni mataifa, nasema ni mataifa. Haujaelewa? Akaambiwa kwamba si vijana tu, si mapacha tu, bali ni mataifa.
Hallelujah.
Haiwezi enda miaka 3 ukaingia aibu, ukaingia vicheko, na Bwana akakupa kitu cha kawaida. Haiwezekani. Haleluya. Hawezi fanya huduma miaka 3 kaharibika, alafu mwisho huduma yake ikawa ya kawaida. Haiwezekani. Nasema haiwezekani. Haitawezekana. Nasema haitawezekana. Haleluya. Rachel. Amen. Kizazi chake kimefungwa. Ametamani na ametamani, haifunguki. Wameweka loko. Bwana ameweka loko. Haleluya. Lakini mwisho mwaka wa 4, haleluya, Bwana akaondoa loko na Rachel akajifungua. Naona loko zikiondolewa.
Amen.
Nasema naona loko zikiondolewa. Naona mambo yakifunguka. Nasema naona mambo yakifunguka. Hana amevumilia, Hana amevumilia, amevumilia, amechekelewa na Penina, amechekelewa na Penina. Lakini siku moja akachoka, akaenda kwa hekalu la Bwana, akasema, Bwana nimechoka. Mwaka wako wa 3, mwaka wako wa 4, unaweza kuwa kama Penina. Akachoka, akasema, Mungu wangu nimechoka, niondolee aibu hii. Naona aibu ikiondoka.
Amen. Hallelujah.
Mama huyu akasema nimechoka. Elikana namwambia mimi ni zaidi ya vijana 10. Hana namwambia Elikana, naongea kitu ambacho huelewi.
Unaongea mambo ambayo uelewi. Anampa double portion wakati wa dhabihu. Hana anasema hiyo haijatosha, na kuniambia maneno matamu haijatosha. Akamulilia Bwana kwamba mambo yabadilike, mambo yabadilike, na mwishowe mambo yalibadilika, na wewe mambo yanaenda kubadilika. Samueli akaja na Bwana akampa wengine sita. Bwana akampa wengine sita, na akatunga wimbo, na akatunga wimbo. Naomba Bwana akutendee ukatunge wimbo. Naomba Bwana akutendee ukatunge wimbo. Nasema naomba Bwana akutendee ukatunge wimbo. Alipotendewa Hana akatunga wimbo. Naona ukitunga wimbo. Nasema naona ukitunga wimbo, maana kuanzia leo mambo yanafunguliwa. Kuanzia leo lango zote Bwana anapasua, malango ya shaba Bwana anavunja, nira zote Bwana anavunja, milima yote Bwana anayeyusha.
Hallelujah.
Kilichokuwa hakizaa kuanzia leo kinaenda kuzaa. Nasema kinaenda kuzaa. Nafungua maisha yako, nafungua jamii yako kwa jina la Yesu. Nafungua ndoa yako kwa jina la Yesu. Nafungua watoto wako kwa jina la Yesu. Nafungua biashara yako kwa jina la Yesu. Nafungua hatima yako kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu. Nafungua maono yako, ndoto zako, unabii ambao ulinenewa, nafungua maishani mwako kwa jina la Yesu. Kaanze kuonyesha faida, kaanze kuleta faida, kaanze kuleta mavuno, kaanze kuleta mavuno. Naongea na mtu ambaye ni miaka 3, miaka 4, miaka 10, miaka kuendelea, na siku zile ambazo zimeendelea, kuanzia leo Bwana atakujibu, Bwana atakutendea, Bwana atakuponya, Bwana atakuponya. Umeponyeka miaka 3, sasa ni mwaka wa 4, unaenda kupona saa hii, unaenda kupona saa hii kwa jina la Yesu, ukaweza kupona. Maana kwa mapigo ya Yesu ulipona na umepona. Nasema na umepona. Na kutamkia baraka, na kutamkia baraka, na kutamkia baraka, na kutamkia neema, na kutamkia kibali maishani mwako, na kutamkia uwezo wa Bwana, ushindi wa Bwana, upendo wa Bwana, kuinuliwa na Bwana, kuinuliwa na Bwana katika jina la Yesu. Na kutamkia utajiri wa Bwana, na kutamkia utukufu wa Bwana maishani mwako, na kutamkia nguvu za Roho maishani mwako. Wewe ni zaidi ya mshindi. Nyumba yake imebarikiwa, biashara yake imebarikiwa, kazi ya mikono yake imebarikiwa. Kuna mtu umeonewa sana kazini na kutabiria na kulazimishia kibali, na kulazimishia kibali. Kuna mtu umeonewa kazini na kulazimishia kibali, na mwaka huu utajua kwamba Bwana alinituma kukuongelesha, alinituma na neno lako. Kuna mtu umeonewa sana kwa kazi ya mikono yako na kulazimishia kibali, na kulazimishia kibali, na kulazimishia kibali katika jina la Yesu Kristo. Matokeo ndio hayo, pokea. Matokeo ndio hayo, pokea. Kuna mtu umehangaika, umeenda ofisi hii, umetoka umeenda nyingine, umeenda hii, umetoka umeenda nyingine. Safari zako nafupisha. Nasema safari zako nafupisha, na kuwekea mlango wazi, na kuwekea neema, na mlango wazi, na mlango wazi. Hautasumbuka tena, hautasumbuka tena, hautasumbuka tena kwa jina la Yesu. Pokea. Baba, nakushukuru napotuma neno, wewe ni mwaminifu. Baba, wewe ni mwaminifu wa kutenda zaidi kuliko vile ambavyo tumeomba. Bwana, tenda zaidi, tenda zaidi, tenda zaidi kwa ajili ya sifa na utukufu wako Mfalme. Baba, nakushukuru. Asante kwa matoleo yetu Bwana. Baba, ukatubariki, Bwana ukatuinue, na ni katika jina la Yesu Kristo Tumeamini na kuomba. Haleluya! Nasema haleluya! Yasiyowezekana yamewezekana.